Mpe mic.
Asante, karibu dada.
Asante. Wanakuita nani?
Naitwa Maureen.
Maureen.
Eh,
Asante, ubarikiwe Maureen. Mkristo eh?
mimi ni Mkristo kamili.
Asante. Alafu umejifunga vizuri kichwa, wewe imebaki tu buibui.
Eh,
Tukikupa buibui usakuwa Muislamu. Yaani buibui maana yake ile nguo mnavaanga refu ile.
hapana, hapana.
Si mnavaanga ile? Nyinyi
Mimi navaa kanzu.
kanzu ni ya wanaume, wanawake ndio buibui.
Hapana.
Ah, lete swali.
Swali langu ningependa kuwarudisha nyuma kidogo, hata kama ilikuwa ya awali, lakini pale mlisema Yesu si mwana wa Mungu, mlipinga, na mimi nakubaliana nayo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Hakuna shida. Naam.
Ikiwa Mungu mwenyewe ana uwezo wa kuumba mtu bila kuchukua udongo, lakini ana uwezo wa kusema let there be, yaani wacha kiwe. Na ndio maana Mungu mwenyewe alisema Maria, tunamwita Maria kwa Kristo na, na sawa, yeye ndiye nguvu zake ndio zilimfanya Maria mwenyewe alikuwa bikira, lakini mimi naona kama nyinyi Waislamu ni kama mnafikiria labda ingeandikwa mahali kwamba kwa Biblia mseme Yes, Mungu yani walitenda kitendo ya ndoa labda ndio maana sasa nakataa hapo, nasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Hata sisi tunamwita Mariam. Wala tuseme hivyo.
Kama Mungu ana uwezo wa kufanya kutoa mlima hapa iweke hapo, mbona asikuwe na uwezo wa kuwa na mtoto?
Asante dadangu. Alienda kuzaa na akasikia uchungu, kati ya Mariamu na Mungu ni nani?
Mungu ni Mungu tu.
Alienda kuzaa, aliyebeba mimba ni nani?
Aliyebeba mimba ni Mariamu na aliye
Ngoja, nataka unijibu, alienda kuzaa ni nani?
ni Mariamu.
So Mariamu akiona Yesu anasema ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, ndio sababu
Mariamu akimuona Yesu anasema huyu ni nani kwangu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mariamu ndiyo amezaa mtoto, alafu aone ule mtoto hapa, atasema huyu ni mtoto wa nani?
Eh, wangu.
Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
Na sasa
Tulia kwanza, nataka unielezee. Mariamu ameona Yesu, na yeye ndiye amezaa na akanyonyesha na amebeba mimba yeye Mariamu, alafu akazaa. Akiona mtoto si atasema huyu ni mtoto wangu?
eh,
Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
si ni wa Mungu?
Aliyezaa ni nani?
Aliyezaa ni yule Mariam.
Asante. Kumbe Yesu ni mtoto wa ule aliyezaa ama ni wa nani?
Yesu ni mtoto aliye yani aliyempea nguvu ndiye akazaa yule mtoto
Hiyo inakuja baadaye. Lakini Mariamu akiona Yesu anasema ni mtoto wako.
wangu.
Wewe uko na watoto, umezaa kwa uwezo wako na bwanako ama ni kwa uwezo wa Mungu?
Eh, kwa uwezo wa Mungu.
Kumbe watoto anayepeana ni nani?
Ni Mungu.
Na hao watoto ni wako ama ni wa Mungu?
Watoto wote ni wa Mungu, lakini
Ngoja kwanza, hao watoto ukiwaona unasemanga baba yao Mungu ama ni wako na bwanako?
kulingana na kibibilia. Lakini sisi kama wanadamu tumejichukulia kuwa watoto ni wetu, lakini ni wa Mungu kibibilia.
Asante. Hao watoto ni wa Mungu, ni viumbe wa Mungu ama ni Mungu aliwazaa? Mungu aliwaumba ama aliwazaa?
Mungu aliwaumba,
Kumbe hao watoto ni viumbe wa nani?
wa Mungu.
Lakini ni watoto wako kwa sababu wewe ulizaa,
Watoto kama sisi binadamu tutasema watoto ni wangu, sababu nilizaa.
kwa sababu ulizaa. Ile kitendo ya kuzaa ndio nasema ni mtoto wangu, lakini ni kiumbe cha Mungu.
Eh.
Kesho njoo mapema, manake tumeingia ibada. Nimekupenda sana, njoo mapema tuanze na swali yako. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kuja.